Wa mwalimu aliondoka na mwalimu aliyopo, lakini pia kila mtu anakuwaga na jicho lake. Hata mimi ni siku nikiwa kocha, kuna vitu ambavyo navitazama kwa mchezaji fulani na kuna namna natamani kumtumia automatic, lazima na mimi nibadilike, nifanye kile ambacho nahisi kwangu kitakuwa bora zaidi. Hapo ndipo mabadiliko yanakuja kutokea. Ni ngumu sana mwalimu kutekeleza kile kile ambacho alikitekeleza mwalimu aliondoka, ni ngumu sana yani falsafa inaweza ikabakia kwamba tunacheza timu yetu inacheza falsafa moja, ambapo falsafa haibadiliki haraka kwa haraka kwa haraka kwa haraka, yani ni process kwenye kuibadilisha inabadilika, ambao tunakuja kwenye mifumo sasa kwamba labda huyu mwalimu alikuwa anapenda sana kutumia labda 4231, huyu mwingine anapenda kutumia labda 433, mwingine anapenda labda kutumia 4141.
Falsafa labda tuseme passing game haibadiliki, lakini structure ya uchezaji inabadilika.
Yani kila mtu sasa ana mapendekezo, yani ana kitu ambacho yeye anatamani kukifanya kwenye timu yake kutokana na namna ambavyo kikosi chake kilivyo, kwa sababu performance za wachezaji wako ndizo ambazo zinaweza kupelekea mfumo kubadilika, lakini pia ubora wa mchezaji kushuka, kiwango cha mchezaji kushuka au kupanda kinaweza pia kupelekea pia mfumo kubadilika pia vile vile, ili kufanya timu iweze kubaki kwenye ubora ule ule. Sasa ukitazama timu nyingi za championship, of course falsafa zao ama staili za uchezaji wao mara nyingi zinatengenezwa tu na makocha ambao wanaingia kwa wakati huo, kwamba anaangalia squad yake alionayo, anaweka bwana, hii squad hii labda inanipa kitu kizuri, labda nikimiliki sana mpira au nikicheza sana direct naweza nikapata matokeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo inategemea na mwalimu kile ambacho yeye anakiona kutokana na wachezaji alionao, lakini kwa mazingira ambayo Melis Medo ameyaacha Mtibwa Sugar, kuna mambo mawili:
Naam, la kwanza
Mtibwa kufeli
ama kufaulu.
au kufaulu. Na
Sasa kama Juma atataka kuingiza matazamio yake kwenye kikosi cha Mtibwa Sugar kwa wakati huu ambao tayari ligi ishaanza kuchanganya, hauoni kwamba utaanza kuwa mwanzo wa Mtibwa Sugar kuanza kufanya vibaya?
Yes, of course inaweza ikatokea. Ndio maana nimesema kuna mambo mawili kwamba kuna kufeli ama kufanikiwa, ambao kwenye kufeli ni pale ambapo mwalimu ambaye atakuja kuchukua nafasi yake atajitia ujuzi zaidi ya kile ambacho amekikuta
Kipo ya kile ambacho kipo kwenye
kwenye kikosi. Akitaka kuongeza ujuzi zaidi ambao hautaendana na wachezaji waliopo, timu itafeli. Lakini akitaka kwenda na timu kutokana na namna ambavyo ameikuta na kubadilisha vitu taratibu taratibu, wana uwezo wa kwenda kufanikiwa.